Imefasiriwa kwamba ni elimu ya uganga.
Sasa mimi naja hapo, hizo sumbula uliotaja hapo nazo si ni nyota.
Naam. Mm. Mm.
Sasa nao wanatumia hizo masumbula, hizo nyota na hao kina mahuti ili kusema huyu anafaa kuwa siku fulani, wanatumia hizo hizo.
Na huti. Ndio.
Hasa kwa jawabu tufupi, inafaa mtu kwenda kwa watu kama hao ndipo aweze kuoa.
Naam.
Baada ya hiyo sherehe yote umetupatia
Naam.
kwamba je, yafaa kwenda kwa hao watu akapata istifsar kwamba anafaa aende aoe fulani saa 6 yole si saa 7, vitu kama hivyo. Maana
Sisi tuenda na swali lake kwa sababu siku ya kwanza
naam, maana hapa ni msikie ile siku mimi alitaja akasema hata Mtume Ibrahimu aliangalia nyota, fanadhar nadharatan fi nujum wa qala inni saqim.
fi nujum, lakini ukienda kwa Nabii Allah Ibrahim hata katika ile hadithu saa, katika wale mitume ambao wataendewa, mmoja Nabii Allah Ibrahim.
Naam,
Ushafahamu? Nabii Allah Ibrahim katika madai yake atawaambia wale kwamba mimi siwezi kwenda kumkabili Mungu kwa sababu nimesema urongo.
naam.
Au haiko hiyo? Katika kasoro zake ye si urongo, lakini hiyo ni dharia au ni excuse, hataki ajiona yeye hana cheo cha kwenda kumkabili Mungu, lakini atakuja na hili kwamba mimi niliwaambia wale watu kwamba inni sakimu, na mimi si mgonjwa. Ile fanadhara nadharatan fi nujum, kulingana na simu iliyopigwa na shekhe wetu Abu Huraira, sio ni kwamba Nabii Allah Ibrahim alitumia tauria na tauria katika Uislamu, fanadhara nadharata fi nujum, kwa sababu wakati ule watu wengi wakiamini mambo yale. Sasa alipoangalia angalia zile nyota akawaambia inni saqim, wale waliamini huyu bwana ameangalia nyota, huyu bwana, kwa hiyo anayoyadai ya ukweli, lakini yeye ni kuambia mimi kama sijawavunja hao masanamu wangu wenu, mimi siko sawa, mimi ni mgonjwa.
Kwa hivyo shaka ni kwamba wale watu wa Ibrahim alayhi salam walikuwa wakitumia nyota kwa njia ambayo ni ya shirka,
Naam, naam,
na tauri aliyotumia Mtume Ibrahim ili hawa watu nisiende na wao kule, mimi nibaki hapa.
naam, ndio nibaki
Akaangalia nyota ili waone kweli akienda atakuwa mgonjwa, hawapumbaze.
awapumbazi. Naam.
Na muhimu sana kweli. Leo limekuwa ni bustani la manufaa. Manufaa ni mengi, kuanzia elimu ya kwenye anga mpaka kwenye elimu ya kwenye ardhi. Na
Tuende swali lingine, nafikiri dakika bado kidogo.
labda Ustadha Awadh, labda kwa dakika tu kama 5.
Kama dakika ziko kweli
Tano, bado tano.
Swali lingine ni hiyo ya aya 159 katika Ali Imran na ijaza basi.
Ndio. Alimran na ijaza, labda tunge
Nafikiri ungeanza na hiyo ya ijaza.
ya ijaza.
Ijaza ni kama wale mashekhe humtilia fatia mwanafunzi, yani kama kwa lugha ya sasa ni kama shahada,
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Ni nini maana ya ijaza? Ijaza ni shehe kumkubali mwanafunzi kwamba sasa anaweza kwenda naye kuchangia,
kwenda kufundisha watu yani,
kwenda kufundisha watu katika hii masala ya dawa. Ni kwamba sasa naye anaweza, ako na yani, hata kama hajakamilika hivyo, lakini ako na ule uwezo, ako na ile basic
kuweza
Ndio.
ya kusomesha, hiyo huitwa ijaza.
kusomesha. Ijaza.
Na kama shekhe hajakupa hii, hajakukubali,
Ndio.
Hawezi kukupa ijaza,
hawezi kukupa ijaza. Ndio pale anakuita, anakuombea Mungu, alafu anakuombea sasa, nimekupa ijaza, na sasa nishakupatia certificate.
nimekupa ijaza, nenda.
Na ni certificate inakuja na dua.
Sasa hiyo ijaza imebadilishwa sasa, imekuwa ni certificate.
Imekuwa certificate na anapewa hata mtu mwenye hafai saizi. Saizi inaenda na classes, baada ushamaliza hii class, hata kama wewe ni yule failure ambaye hana maana,
Ukipewa shahada umekwenda tu, uko na degree kutoka Nairobi University,
unakwenda uko na degree. Naam.
Aha, kweli kabisa tumeipata.
Lakini ile ijaza yenyewe ya mashehe yenye zamani walikuwa wanatumia hawezi kukupatia wakati wewe. Mfano shekhe,
kama hajakushiba
kuna kisa cha Imam Abu Hanifa, alifundisha wanafunzi wengi. Kuna mmoja ambaye hakuwa
vizuri.
vizuri, hakumkubali, lakini kwa sababu ameona yeye amefika, akataka apawe ijaza.
Imamu akaambia hapana, we bado endelea kunini?
Kusoma.
Bado soma, piga ondo, bado
Endelea kusoma bado. Lakini aka insist kwamba lazima.
ampe ijaza.
Sheikh akaambia basi nenda kasomeshe, nenda kasomeshe. Katika kwenda kwake alienda akapata Ijumaa fulani, watu wanaswali, kila mmoja akija anapanya mkubwa amemfunga na kisu. Sasa akashangaa, panya si ati yuko hai, panya amekufa na najisi, itakuwaje huyu
Aha.
Ameingia naye msikitini, na ni msikiti mzima, kila mtu anaingia na panya.
ameingia naye msikitini? Kila mtu ako na panya wake,
Nafikiri panya wana tabu wakati huo, area hiyo.
kila mmoja ako na panya wake na kisu. Kakaa akaja akamwona imamu mwenyewe na majoho, naenda ameshika yule panya mkubwa yule achoone. Kisu yake ni ile, ni ile wa Masai.
Mm.
Basi baada ya swala akaamka
Katoa fatwa sasa,
akatoa fatwa.
Mm.
Kwanza akaanza kumtukana imamu, akamtukana, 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 hii swala gani haikusihi. Akawatukana na watu wote ndani ya msikiti, watu wakampiga tena, walimpiga kikweli kabisa na madamu akatoka.
Ndio.
Atutukania imamu wetu
Tukana imamu wetu. Basi habari ikafika kwa yule shekhe.
Mhm.
Shekhe akabasi, niliwaambia yule bado
Baadaye.
hajaiva
hajaiva. Kisha shekhe mwenyewe akamwita kijana akaambia twende huo msikiti mimi na wewe. Na wakenda. Na kweli shekhe akaona panya na nini, lakini yule shekhe ashajua kosa pale liko, akabeba kitabu tu kidogo kinaitwa Safina Naja.
liko
Baada ya kumalizika swala, shekhe akamwita imamu pale, wakakaa kando, akaambia nimekuja unifundishe hapa, unionyeshe hapa penye kunaenda. Pala penye panasema mtu akienda Ijumaa aende akiwa na asakin
wakar.
na waqar, akiwa yani aende na umakinifu na akienda na akiwa na utulivu. Sasa hii sakin ikaeleweka ni sikin, na sikin ni kisu. Waqar ikafahamika ni wafar, far ni panya.
Kile kitone kimoja kilifutika kwenye kitabu cha imamu,
Wakalekezana hapo ilifutika.
Ah, kweli kweli.
Unaona, wakalekezana hapo paka kisha imamu mwenyewe siku ingine,
Kaeleweka.
itabidi panya wafutwe sasa.
naam, imamu mwenyewe siku ingine akarekebisha hilo kosa. Wapi? Msikitini pale.
Pale pale.
akawarekebisha watu.
Kweli kweli. Labda tu kwa haraka haraka tusonge kwenye hii Al Imran 159 kwa sababu ya muda.
Chukua labda dakika 1.5
Naam, aya 159 inasema bismillahir rahmanir rahim, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalb lanfadhu min hawlik.
lao minha
Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume, ni yeye ni rahmatan lil alamin.
Ndio.
Sasa akamwambia fabima rahmatin minallah, kwa sababu ya rahma ambayo Allah amekupea wewe. Ina maana hizi rahma ni kama tunu Mungu humpa mtu, na ni kwa sababu anakupenda, kwa sababu Allah anampenda Mtume alayhi salam, akamfanya rahmatul alamin, na hii rahma yako nayo akamwambia kwa sababu hii rahma linta lahum, umekuwa ni mtu laini, kiongozi laini, mtume laini kwa watu wako. Akaambia wala kunta fadhan ghalidhal qalb, la ungekuwa wewe ni mwenye roho ngumu, kavu, chafu, watu wote wangekutoroka. Na sisi tuliambiwa tumfuate nani?
mtume.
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 Wakati mtume ni kiongozi laini, ni mtu laini, hana roho chafu, hana roho ngumu, natakikana tuige hivyo.
Ndio.
Usikuwa mtu laini. Umemwona mtu anapiga bismillah na wewe kwako ni makosa.
Ndio.
Kuwa mtu laini, kuwa mtu mwenye roho nzuri, yani usiwe na moyo mgumu ambao ni wa kuharibu, ni wa kuchafua mazingira. Hiyo inakuwa usitukane kwa sababu ya panya na nini, nenda
Usimtukane imamu kwa sababu ya panya.
Aha, sawa kabisa, hiyo imeeleweka kabisa hiyo.
pole pole. Naam.
Na zimebakia dakika 3 iweze kutimia saa 4 majira ya Afrika Mashariki, na nawashukuru tu Ustadh Sheikh Said Mohamed, Ustadh Awadh na Ustadh Ali Ausad kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Tunafurahika pale ambapo kwamba tunaona mmefika studioni, pale ambapo kwamba wasikilizaji wanaweza kuwasikiza katika bustani la manufaa. Simu nimeziona ni nyingi, lakini mtanisamehe kwa siku ya leo jamani. Kidogo muda umetoweka, lakini Ijumaa ijayo insha Allahu taala, Mungu akitujalia na hali zetu, tutakuwa hapa tena kwenye bustani la manufaa.
Inshallah.
Shukran sana masheikh wetu kwa kuja. Nimekuwa mwendesha wako kipindi Abdul Hamid Suleiman. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.